Bwana mtazamaji, safari ya Ruvu Shooting kusalia katika ligi kuu ya NBC inazidi kuwa ngumu baada ya leo kupokea kipigo cha goli 3-0 kutoka kwa Simba Sports Club ambao wanashika nafasi ya pili katika mashindano haya. Na hapa pembeni yangu nipo na shabiki wa Simba Alkaida Abbas, tupate kusikia kutoka kwake namna ambavyo wamepokea matokeo haya, pamoja na kwamba Simba wanapitia katika kipindi kigumu hivi sasa baada ya kutolewa au baada ya kukosa kila aina ya kombe msimu huu. Mimi naitwa Mesto Eliud, nyuma ya kamera yupo Didas Olang. Bwana, inakuwaje Alkaida Abbas?
Alhamdulillah, namshukuru Allah. Sijui.
Bana, mimi niko poa kabisa. Nambari 8 mgongoni napenda kuivaa sana toka enzi za Lalibwaria bwana.
Yes, sahihi kabisa. Naona namba yenye ubatizo ndani yake, namba yenye bahati ndani yake, ndo tarehe iliyomleta Alkaida Abbas Abdallah. Sivai kwa sababu amecheza amevaa Lalibwaria au kavaa nani kwenye kazi moto. Hapana, navaa kwa sababu ni namba yangu mimi, tarehe yangu ya kuzaliwa, namba 8.
Bwana, pamoja sana. Leo uwanja haukufurika kama ambavyo tumezoea mashabiki wa Simba kujaza uwanja popote pale ugenini na nyumbani pia. Leo hii imekuwaje? Ni kwa sababu ya mmekatia tamaa timu yenu au vipi?
Hapana, uliowaona leo kwenye uwanja ndio wana Simba kindakindaki wa ukweli, wafia timu, hawafuati matokeo. Hiyo hao ndio wana Simba ambao hao wengi wanaojaza uwanja siku zote sijui nini na nini na nini, hao ni wale wanaofuata matokeo. Sisi tumekuja kwenye Simba yetu kuhakikisha kuisupport timu yetu siku zote au miaka yote hiyo minne ambayo tumepata furaha tulikuwa tuko nayo. Naona sasa leo hii vipi tena, kwa sababu tumekosa vikombe hivi au nini whatever, lakini sisi ni Simba, tuendelee kuipa support timu yetu. Unapoisusia ni nani wa kuipa nguvu timu yake? Je, wachezaji wakifanya hivyo wote wajisikia furaha? Hakuna. Tuwape support siku zote, kuna kupanda na kushuka. Pindi unaposhuka basi jiandae kwenye kupanda.
Wanasema mnacheza, mmeshinda, lakini furaha imetoweka. Kuna uhalisia?
Mimi siwezi kusema kwamba nani kuna uhalisia ndani yake. Naona kama hakuna uhalisia, watizama wachezaji wanacheza katika hali gani? Naona. Kwa hiyo kuna kipindi ambacho nilichokuambia ni kipindi cha mpito, lazima upite katika kipindi hicho. Naona kama hatuna furaha, hiyo furaha wanaweza kuwa viongozi watakuwa wanajua. Naona kama ni sisi wana Simba, wanachama wa Simba, wafia timu, tunafahamu.
Kati ya timu 16 yeye yenyewe ni ya 16. Labda pengine kwa kiwango hiki, pengine kwa timu mechi zilizobaki una imani na kwamba pengine mtafanya vizuri zaidi ya leo, ili hali hamna mnachokikimbilia sasa hivi.
Sitizami kwenye mechi moja tu. Naona Simba hii ndio iliyoanza katika mechi ya kwanza na ndio hii ambayo itakayomaliza msimu. Kwa hiyo toka wameanza kucheza, wameanza katika mechi yao ya kwanza walisema hakuna timu, hakuna nini. Naona lakini ndio hii ambayo imeondoka hivyo hivyo. Tumefika hadi robo finali. Naona tumetolewa katika Azam Federation. Ndio hii ambao walikuwa hawana imani nayo. Kwa hiyo wale walikuwa ambao hawana imani nayo ndio tumefika hapa hapa. Kwa hiyo kiwango hiki ndio tutaendelea nacho na tutamaliza nacho hicho hicho.
Ukimsikiliza kwa umakini Robertinho anaonekana ni mtu mwenye furaha sana na kuaminisha mashabiki kwamba mazuri yanakuja. Pengine kwa imani ya Robertinho, tumezoea vilabu vikifanya vibaya makocha wao wanatupiwa lawama. Kwenu nyie Robertinho, bado mnamwamini, mmempa nafasi gani?
Amekuja katika kipindi gani? Tuendelee kumpa nafasi, tumpe muda ajenge timu yake, ajenge timu yetu ambayo tunaipenda. Na siku zote unaona kinachotengenezwa, unaona huwa kinakuwa kizuri. Tizama leo, unaona wachezaji ambao wapata nafasi, wanapata nafasi, unaona leo wamecheza fresh, na ndio maana kafanya goli lake la kwanza kafurahi Robertinho kama ulimuona, lakini pia goli la pili pia kafanya kafurahi. Yes, ndio hiyo vitu ambavyo kama vile upate nafasi leo, nenda kufanyaje, kaonyeshe ili tuweze kuwa katika na sehemu ambayo mwalimu anaitaka.
Kwa hiyo wewe kama shabiki na mdau wa soka unawashauri vipi viongozi wako?
Wafanye usajili. Wafanye usajili, wameona, wapokee maoni ya kocha, wayafanyie kazi. Mwakani tusingoje. Simba ni timu kubwa, naona wenzetu wamepitia, naona wamepandia mgongo wetu kufika hapo walipofika, walizalau, lakini ubora wetu sisi ndio umewafanya wao kufika nusu finali. So unaelewa vizuri? Kama isingekuwa Simba wasingefikia hapo. Mazuri ya Simba aliyofanya miaka minne yote hadi Simba inabeba timu nne kupeleka katika mashindano makubwa, basi na wao viongozi wamsikilize kocha anataka kitu gani, walete wachezaji. Walete wachezaji wenye nguvu, wenye hari ya kupambania Simba, sio wachezaji wa kukaa nje.
Kwa maana hiyo msimu umekubali Yanga wamewazidi sehemu kubwa sana.
Apewe maua yake, naona Yanga apewe maua yake tayari, yani apewe maua yake kwa sababu kwenye ushindani Na ndio maana nikwambia kabisa kama vile wamefanyaje, wametumia mgongo wa Simba kupata walichokipata.
Yanga?
Kwa hiyo sisi kama vile wana Simba, naona ambao tunapenda mpira, lazima tukwambie tu kama vile Yanga apewe maua yake kwa sasa. Unaona wamepitia kipindi ambacho kizito sana, ambacho kipindi ambacho hata mtoto akizaliwa huwezi kumpatia jezi kuvaa. Unaona? Lakini wamefanyaje? Wamedeserve kuwa hapo walipofikia. Kwa hiyo apewe maua yake tu Yanga, na sisi mwakani tujipange kuhakikisha, kwa sababu kikosi kipo. Sio kama vile sisi ni wabovu tu, wabovu kiasi hicho, hapana. Tuna kikosi ambacho ni kuongezea tu watu wenye nguvu, alafu utaona mpira ambao utakuwa unapigwa. Kesho na kesho kutwa ukiiona Simba imeingia fainali ya CAF, basi ni matunda ambayo tumetengeneza muda mrefu.
Nilipitia sehemu moja hii leo kwenye mitandao ya kijamii nikakuta orodha ya wachezaji ambao wanashauriwa au wanaonwa pengine na klabu ya Simba kwamba wanaweza kuwasajili wakafanya makubwa, lakini cha ajabu nikakutana na jina la Fiston Kalala Mayele. Pengine akija Simba anaweza kuleta mabadiliko yote.
Hawezi kuleta mabadiliko yoyote.
Kwa nini?
Unaona, kwa sababu sio mchezaji wa Simba.
Ikitokea amesajiliwa.
Ingetokea vipi? Hawezi kuja kuchezea Simba yule. Unaona?
Kwa sababu gani?
Hata mimi hata sitaki aje achezee Simba. Unaona?
Unaleta utimu sasa.
Anaanza kuchezea Simba yule. Unaona? Hatuhitaji mchezaji wa kuvizia. Tunahitaji mchezaji wa kupambania timu.
Unaamini Baleke anawatosha?
Na?
Baleke anawatosha?
Sio anatosha, anatakiwa aje mwingine zaidi ya Baleke.
Akikaa na Mayele vipi?
Aweze kufunga.
Bwana, Yanga unaambiwa wapewe maua yao. Ya, sasa tuseme tu kwamba Yanga sasa hivi wamewakamata na mashabiki wa Simba hawana la nyongeza wala la kusema zaidi ya kuwasifia tu. Bwana, mimi naitwa Best Eliud, nyuma ya kamera ni Didas Olang. Endelea kuwa nasi.